Zura atakuwepo hapa, Zuchu chu.
Naona hapo kwenye Zura umekazia sana Zuchu. Kuna nini hapo Salim? Sijaelewa kwa sababu mimi ninavyojua wewe ni mtu ambaye umekuwa ukijihusisha na mambo mengi sana.
Ndio.
Na kikubwa hapa ni kuhusiana na bata. Labda kesho dodoso zako ni zipi hususan katika nyimbo ambazo ataperform Zuchu? Unapendekeza ipi ambayo unaikubali wewe?
Mimi Zuchu namkubali na nakumbuka hata video yake nilipokuwa Uingereza nilishare ile utazunguka zungu, unaikumbuka?
Okay.
Ile ilipea views kama milioni 1. Kwa hiyo ni msanii ambaye namkubali sana na Chibu of course ni ndugu yangu, lakini ninachotaka kusema ni kwamba Dulla Makabila atakuwepo pia na katika miongoni mwa wasanii ambao wana perform hapa katika ile tamasha la Heineken.
Okay.
Dula anapiga muziki wetu wa asili, namkubali sana.
Okay.
Alishakuja studio zetu za Crown pale tukapiga story naye mbili tatu.
Okay.
Kwa hizi siku tatu kusema kweli Heineken wanachokifanya hapa na mkuu wetu wa mkoa Albert Chalamila anaifanya kabisa Dar es Salaam inakuwa jiji la maraha, jiji la bata.
Okay.
Yeah. Kusema kweli kitu ambacho anakifanya Heineken na mkuu wetu wa mkoa ni ukitizama kwa upande mwingine ni kinakuza sanaa yetu. Unakuja unakula bata, una support wasanii wetu wa nyumbani, na muhimu sana nimeona mitungi ya gesi hapa.
Okay.
Sera ya bi mkubwa ni nishati safi ya kupikia.
Okay.
Kwa hiyo ni jambo zuri sana ambalo nimeliona hapa linatokea, na nadhani pamoja na kuwa utakuja utaburudika, utakula, utakunywa na utacheza, lakini utapata elimu ya matumizi ya nishati safi.
Okay.
Naitwa Lilian, ni marketing manager wa Heineken Beverages International Tanzania. Mapokezi yamekuwa makubwa, tulikuwa na watu wengi sana, na uzuri wa event hii watu walikuja kwa ajili ya vitu mbalimbali kama tulivyokuwa tumeshatangaza awali. Event hii sio kwa ajili tu ya vinywaji kama kampuni ya Heineken Beverages na portfolio yetu yote. Kuna entertainment ya aina mbalimbali, na kama tunavyofahamu bata ni entertainment na watu wa da ni watu wa bata.
Okay.
Kuna mziki, kuna wasanii mbalimbali, A-list artists, kuna ma DJs, kuna bendi. Kwa hiyo watu waliokuja jana walienjoy kweli kweli, na based na feedback tuliyopata leo wako hapa tena.
Okay.
Tumejipanga kwa ukubwa kama unavyoangalia, kuna watu wana vyakula, watu wa vinywaji, sisi watu wa vinywaji tunasimamia. Entertainment leo tuna wasanii wakubwa, A-list artists, kwa mfano Jaiva will be performing today. Tuna michezo mbalimbali, ukiangalia kule kuna pool tables, kuna beer pongs, michezo mbalimbali. Kama navyorudia tena, hili ni bata. Kwa hiyo ukija kwa watu wanaotaka kukaa regular, kiingilio ni 10,000, lakini sio kama unalipa tu 10,000 unaingia. Unalipa 10,000 unapata kuponi yako ambayo inakuruhusu kupata bia ama cider mbili.
Okay.
Sasa bia kwa sisi tuna Heineken, tuna Windhoek, tuna Desperados.
Okay.
Kwa cider tuna Savannah na Hunters. Kwa hiyo hata sisi tumeangalia sio tu mtu ulipe, aim sio sisi kupata kiingilio, hapana. Ni mtu akija aweze pia kupata kile kinywaji. Kwa hiyo ukilipa ile 10,000 una uhakika wa coupon ambao utapata vinywaji vyako viwili kama ni bia ama ciders mbili.
Okay.
Kwa watu wa VIP pia ni hivyo hivyo, ukilipa 50,000 utapata kuponi yako ambayo itakuwezesha kupata bucket ambayo ina bia 6 ama cider 6.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia na ukiingia huku ndani tunauza kwa bei ambayo ni recommended 3,500, bei recommended.
Affordable. Okay. Sasa ile ile.
Yes, bei actual, haina faida au chochote, ile ile bei ambayo ni bei elekezi.
Kitu ambacho naweza kusema ni kwamba kampuni ya kimataifa ya Heineken imefanya jambo zuri sana la kufanya kazi na ofisi ya mkuu wa mkoa. Tunamjua Albert Chalamila, mkuu wetu wa mkoa, anasema watu wale bata usiku na mchana, na ndicho kinachofanyika hapa hizi siku tatu.
Okay.
Kusema kweli, za tunapoingia mwisho wa mwaka, najua kidogo tunapunguza kazi, tunaanza kupumzika na kwenda kuangalia familia. Kwa hiyo siku hizi tatu ni muhimu sana.
Okay.
Kama unapata fursa, nafasi ya kuja hapa, utakula, utakunywa, utaenjoy.
Okay.
Kuna muziki kutoka kwa wasanii mbalimbali.